الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Maashira almuslimin, ndugu zanguni katika imani, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tena siku kama hii ya leo, tukiwa tuendelea na durusi zetu za tafsiri Qur'an. Jana tukaafikiwa kulizungumza Suratul Maun. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia kwa hizi dakika chache, tutakuwa tukieleza Suratul Quraysh kwa kiasi na kadiri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia insha Allah. Suratul Quraysh, kwa wapenzi Waislamu, kauli ya jumhuri ulama, wanazuoni wengi wasema ni Makia, imeteremshwa Maka, na wako ambao kwamba wamesema ni wachache ambao kwamba wamesema ni Madania, imeteremshwa Madina, kama Ad-Dhahhak na Al-Kalbi, wao wasema kuwa imeteremshwa katika Mtume alipogura kwenda Madina. Sura Quraysh, lengo kubwa au mada kubwa ni kuwa yazungumza kueleza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaneemesha Makuraish, akawatoa kwenye dhiki ya njaa, akawalisha na akawapatia amani katika safari zao na biashara zao. Wanazuoni wametofautiana. Je, Suratul Quraysh na Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hizi ni sura mbili tofauti au ni sura moja? Wanazuoni wametofautiana. Kuna ambao kwamba wamesema hizi mbili, yani Alam Tara na Quraysh, yote ni sura moja, yani si sura mbili, zote ni sura moja. Na wako ambao kwamba wamesema ni sura mbili. Katika wale ambao kwamba wamesema ni sura moja ni sahaba mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Ka'b. Huyu ni sahaba wa Mtume na yeye alikuwa na mushafu wake ambao kwamba ameuandika. Yeye yasema ni sura moja, bali katika msahafu wake ameenda kueleza ni bora zaidi mtu anapofika fajaalahum kaasfin maakul, asikome aunganishe moja kwa moja, asome fajaalahum kaasfin maakul liilafi Quraish. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wanazuoni ambao kwamba amesema ni sura moja ni Sufyan ibn Uyaina. Huyu mmoja katika wanazuoni wa zamani wakubwa, na alikuwa ni muhadith pia. Asema kana lana imamun, Akisoma Alamtara na Liilafi Quraish hazipambanui, yaunganisha moja kwa moja. Akimaliza fajaalahu kaasfin maakul, yaunganisha moja kwa moja Liilafi Quraish, akiisoma kama sura moja, hazitenganishi. Katika ambao kwamba wamesema pia ni sura moja, Amr ibn Maimun, huyu katika atabiina, asema alimsikia Sayyidina Umar ibn al-Khattab yasema sallaina al-maghriba khalfa Umar ibn al-Khattab, tuliswali swala ya magharibi nyuma ya Umar ibn al-Khattab. Faqaraa fi ula sura at-Tin, akasoma katika raka ya kwanza sura at-Tin, kisha akasoma sura ya pili, raka ya pili, katika raka ya pili akaunganisha Alamtara akaiunganisha na Liilafi Quraish bila kuweka kipambanuzi chochote. Na twajua sisi yenye kupambanua sura Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo Sayyidina Umar alianza alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mpaka mwisho faja'alahu ka'asfin ma'kul, akaunganisha moja kwa moja Liilafi Quraish. Hawa ni katika baadhi ya ambao kwamba wamesema Liilafi Quraish pamoja na Alamtara ni sura moja, lakini jumhuri ya ulama wamesema ni sura mbili tofauti. Wengi katika wanazuoni na mufasiruna, wengi wao wameweza kusema ni sura mbili tofauti. Miongoni ambao kwamba wamesema ni sura mbili tofauti ni Abdullahi ibn Abbas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanza katika Qur'ani katika sura kama hii, yasema liilafi Quraish, kwa namna walivyozoea Makuraish. Tajua katika lugha inapokuja harfu jari ambayo ndio lamu iloanza liilafi Quraish, hiyo lamu siku zote chenye kujumuisha lazima kiwe na mutaalik, kina mahali ambapo kwamba kimetoka. Wale ambao kwamba wasema kuwa ni sura moja Alamtara na Liilafi Quraish, wasema kwa namna walivyozoea Makuraish, kuzoea nini? Kusafiri kwao, ila fihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwao kusafiri wamezoea kwa sababu gani? Ime hii lamu ya mutaalik ya rudi wapi? Ya rudi, wameirejesha fajaalahu kaasfin maakul, yani Mwenyezi Mungu alipowafanya wale Abraha, kina Abraha na jeshi lake, kama mtakavyokuja kuona kesho insha Allahu taala. Basi kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazoezesha hawa Makureishi katika kusafiri kwao, kama tutakavyokuja kuona aya ya mbele. Yani kana kwamba wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahlakat ashab alfil, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, ama ahlakta ashab alfil, ahlaktu ashab alfil, nimewaangamiza watu wa ndovu liajli taallufi Quraish, kwa ajili ya mazoea ya Makuraish kule kusafiri kwao, ndio nikawaangamiza, ili wao kuendelea kufanya yale mazoea yao na safari zao. Wanaosema kuwa ni sura moja, hii lamu wameipeleka katika falyabudu rabba hadha albayt.
Kilma ni ila fi Quraish, sisi twasoma ni ila fi Quraish. Wako ambao kwamba wasoma li ila fi Quraish, yani pale baada ya hamza ile yeye wameiondoa kwa riwaya ambazo kwamba zimepokewa ni mutawatira, zote zimesihi. Kama tunavyojua kiraa viko tofauti tofauti, takriban misaba kama sijakosea. Sisi tunachotumia ni kiraa cha Hafsi, tunaisoma ni ila fi Quraish, lakini wako ambao kwamba wasoma ila fi Quraish, hiyo pia imesihi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema liila fi Quraish, kwa namna walivyozoea Makureish, ila fihim rihlata shitai wasaif, mazoea yao ya kusafiri safari wakati wa kusi, wakati wa baridi na wakati wa joto. Falyabudu rabba hadha albayt, basi kwa hiyo muabuduni Mola wa nyumba hii ambayo inakusudiwa hapo ni Al-Kaaba, alladhi at'amahum, ambaye kwamba amewalisha nyinyi min ju'i, kutokamana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawaaminisha nyinyi kutokamana na hofu na uoga. Ili ndugu wapenzi Waislamu, kuelewa haya yote ambayo yanazungumzwa katika sura kama hii, suala ambalo kwamba yapatikana, tujiulize mwanzo, man hum al-Quraish ama man hum Quraish, hawa Makureish ni kina nani? Tajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika Makureish, lakini asili yao ni ipi? Wametoka wapi? Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura hasa akiwazungumza wao. Makureishi, wapenzi Waislamu, ni moja katika matumbo ya Waarabu, ni moja katika makabila makubwa ya Waarabu. Waarabu wanazuoni wamegawanya katika sehemu tatu. Kuna al-Arabu al-Aida, hawa hawako, washapotea, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza katika wale kaumu Thamud, watu wa Nabii Saleh, na kaumu Ad, watu wa Nabii Hud alayhi salam, alayhim assalam, hawa waliangamizwa. Kisha kuna al-Arabu al-Ariba, hawa ndio asili ya Waarabu, na asili yake wanazuoni wasema kutoka kwa historia ndefu, na Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura Saba, ni watu ambao kwamba walikuwa Mwenyezi Mungu amewaneemesha, wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawapatiliza, wakaanza kutoka baadhi ya makabila wakabura. Mmoja katika makabila ambalo kwamba lilitoka katika mji wa Saba ni kabila laitwa Jurhum. Jurhum katika matembezi yao na masafari yao kutafuta sehemu ya kuketi, wakafika mji wa Maka. Walipofika Maka, Maka ni jangwa, hakuna mtu yoyote anayeishi sehemu ile. Wakampata pale na Hajar na Sayyidina Ismail, wakati ni mdogo ashaanza kukua kuwa.
Na Maka kuna Zamzam. Kabila kama lile likamuomba na Hajar maji, na Hajar akawaambia, je, nikiwanyima? Wakamwambia tutashika njia twende zetu. Na Hajar akawapatia maji. Wakaomba tena, je, twaweza kuanzisha maisha yetu hapa tukajenga mji? Na Hajar akawakubalia. Ndio Sayyidina Ismail na yeye akapata wenzake, akakuwa na kabila kama hili mpaka alipokuwa barobaro. Sasa na yeye ataka kuanzisha familia yake, akaoa katika kabila kama hili la Jurhum. Katika makabila ambayo kwamba saba yakagura ni Aus na Khazraj, wale waliokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Yathrib, Madina. Hawa pia kutoka saba wakaja mpaka Yathrib ambao leo ni Madina Munawwara, wakaketi pale kwa muda mrefu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaendea wao ndio wakapokea. Kwa hivyo waona hawa kina Jurhum na makabila mengine mengi asili yao ni kutoka Yemen. Hawa ndio waitwa Al-Arabu Al-Araba. Sayyidina Ismail alipooa katika kabila kama hili, ndio akaanzisha sasa silsila yake ya uzazi ambayo imeshuka moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hawa sasa waitwa Al-Arabu Al-Musta'riba. Sayyidina Ismail akazaa watoto na wajukuu, kikaja kizazi chake kikashuka mpaka kwa Adnan, kikashuka kizazi cha Adnan kikaja mpaka kwa Kinana. Huyu Kinana akamzaa mtoto aliyeitwa An-Nadri. Takriban yeye alikuwa na watoto wanne, wengine riwaya zingine wanataarifu wasema watoto wa tisa. Katika hao watoto aliowazaa kuna mtoto mmoja akawa yuitwa An-Nadri. Wanazuoni wa taarikhi wasema huyu An-Nadri yeye ni Quraish. Wengine wakasema An-Nadri akamzaa Malik, Malik akamzaa Fihri, huyu Fihri ndio Quraish. Kwa hivyo kauli ziko mbili, kuna kuwa An-Nadri yeye ndio Quraish na kuna Fihri ambaye kwamba yeye ndio Quraish. Ukisoma katika Barzanji amemtaja Fihri kuwa ndio Quraish. Wengine wakasema huyu An-Nadri yeye ndio Quraish al-Akbar, huyu ni al-Awsat. Kizazi kikashuka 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 kikaja mpaka kwa kina Hashim, kina Abdul Muttalib, kina Abdullah, mpaka akapatikaniwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni silsila ya kuunganisha kizazi cha Quraish kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Mtume tumbo lake ni Banu Hashim, lakini kulitokana matumbo mengine mengi, kina Banu Makhzum, kina Banu Asad na matumbo mengine mengi. Hawa wote wakawa sasa, haya matumbo yote yakawa sasa ndio yaitwa Quraish, ambao babu yao ni huyu An-Nadri, na wengine wasema ni huyu Fihri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hadithi iliyosihi yasema, inna Allah astafa Kinanata min waladi Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua huyu Kinana kutokamana na watoto na wajukuu wa Sayyidina Ismail alayhi assalam. Wastafa min Kinanati, na akachagua kutokamana na watoto wa Kinana Quraish, akamchagua nani huyo? Quraish. Wastafa min Quraishin Hashim, na akachagua kutokamana na watoto wa Quraish akamchagua Hashim. Wastafa min Hashim, na akachagua kutokamana na watoto wa Hashim Al-Isfafani, Akanichagua mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni wamesema kauli nyingi, kwa nini wameitwa Makureishi, wameitwa Makureishi. Zipo kauli ambazo kwamba wasema wameitwa Makureishi kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa wakila jasho lao, yani ni watu ambao kwamba walikuwa wakifanya kazi, hawaketi wakisubiri watu wengine wawafanyie kazi. Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye yeye katika Makureishi alimuuliza Abdullah ibn Abbas ambaye yeye pia ni Mkureishi, alimuuliza kwa nini sisi tumeitwa Makureishi? Abdullah ibn Abbas akamwambia sisi tumeitwa Makureishi kwa sababu ya daba, mnyama mkubwa ambaye kwamba yunapatikaniwa baharini. Mnyama kama huyu akiitwa kirshu. Huyu mnyama ukubwa wake taakulu wala tukalu, yeye yuala katika bahari wala samaki wenzake, lakini yeye wale samaki wenzake hawawezi kula yeye, na yeye ni yala waketi juu, wala yula, hakuna mwingine ambaye anaweza keti juu yake. Yani eleza ule utukufu wa samaki. Sasa sijui samaki huyu alikuwa ni nyangumi au ni samaki gani, lakini yeye alipomweleza Abdullah ibn Abbas ni mnyama, hawa Makureishi wamechukua jina kutokamana na mnyama kama huyo, kutokamana na zile sifa zake. Ni kuwa Makureishi wao hawatawaliwi, wao watawala, wao hawapigi, wao ndio wanapiga, wao wako juu kwa namna kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ameeleza haya kuwa Makureishi ni namna yao na mazoea yao kusafiri wakati wa kusi, na wakati huo wa kusi wakisafiri waenda wapi, na wakati wa joto. Kisha akawaambia wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amewaneemesha na chakula akawatoa kutokamana na njaa. Safari ambazo kwamba zimekusudiwa hapa, wanazuoni wasema kuna kuingia wakati wa kaskazi, ikawa ni joto Maka, hawa mabwana kutoka wakasafiri wakaenda Syria, Sham, kwa sababu wakati ule kwao kule ni baridi, na Maka kunapoingiwa na baridi, na wale ambao kwamba wamebakiwa kwenda kule wanapoisifu baridi ya kule pia ikiingia ile kusi huwa ni kali, wakitoka wakienda Yaman. Kwa hivyo wana safari mbili. Wanataarifu wasema hawa mabwana Makureishi kabla ya safari zao hizi walikuwa ni watu maskini sana. Maskini kama ule ukawapelekea wakawa wanaada, watu waishi, familia ikiishiwa na chakula wakusanyika, wakatoka wakaenda nje ya mji, wakafunga hema lao, wakawa sasa watoto wasubiria mauti. Mmoja akifa yazikwa mpaka yule wa mwisho. Ilikuwa ndio ada yao. Hali kama hii ikaendelea kwa muda mpaka akaja Hashim ibn Abdi Manaf, ambaye yeye Hashim hili ni lakab, jina lake ni Amr ibn Abdi Manaf. Ukisoma katika Barzanji amezieleza zile silsila na ile cheni ya mababu za Bwana Mtume sallallahu Akamwambia, kesho sisi tutatoka tena nje ya mji. Kijana akarudi nyumbani kwa mamake hadi walia, mapenzi, urafiki, undugu, kunani, kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Mama kwa masikitiko akatafuta chakula, mofa ile mikate wakaokaoka, kampelekea chakula cha muda. Lakini wenyewe wasema mtu hasaidiwi chakula, husaidiwa kazi, kwa sababu ukimpatia kazi itakuwa ni riziki hiyo. Kila siku yapambana, yatafuta riziki yake. Chakula atakula kitafanya nini? Kitaisha, atataka tena chakula kitaisha. Yule kijana akamwambia rafiki yake tena, kesho sisi twaenda, chakula kimeisha. Kaenda akamwambia mamake tena. Mamake sasa ndo akamwita bwanake ambaye ni Hashim, akamweleza kijana wetu hali ni hii, lazima tufanye shauri, tupange itakuwaje. Hashim akakusanya, akafanya mkutano, akawaita Makureishi wako ambao kwamba hali zao kidogo zilikuwa wakijiweza kama yeye Hashim, na wako ambao kwamba hali zao zilikuwa juu sana. Akawakusanya, akachinja, akapika chakula kwa wingi, akaganiza chakula, watu wakala. Kisha akawaambia, hali ambayo kwamba twaishi kwenda nayo haiwezekani tuiache idumu, lazima tufanye shauri. Shauri la kwanza ni kuwa hawa, tuanze na hawa ambao kwamba kesho watoka waenda kujimaliza, tuanze na hawa. Watu wakakusanya chakula, wale mabwana wakasaidiwa. Shauri la pili ni tufanye nini? Tuanze kufanya misafara ya kwenda nje kufanya biashara, lakini tusiende sisi matajiri peke yetu. Kila ambaye kwamba ni tajiri akitoka achukue maskini wawili watatu, kile ambacho kwamba kitapatikaniwa katika biashara yake, na sisi tumuongezee, tumsaidie. Basi kwa namna hii polepole ndio Makureishi wakafikia mpaka ile hali ambao ikawa Makureishi Mwenyezi Mungu amewafungulia, wana uwezo kiasi cha kwamba baadhi ya wanazuoni katika kueleza kwa nini wameitwa Makureishi ni kwa sababu wao walikuwa wana tabia ya kuchunguza. Anapokuja mgeni wakamchunguza, anao uwezo wa chakula, anao uwezo wa maji, anao mahali pa kulala. Ikiwa hawana, watamshika watamsaidia, kwa namna ambapo kwamba hali yao ilikuwa duni, wakashikana wakaungana mpaka ikawa wamefikia hali ya juu kabisa. Wanataarifu wanavyoeleza, ndugu yangu Waislamu, Makureishi misafara yote ya Waarabu walikuwa wakitoka wakisafiri wakienda miji mikubwa kufanya biashara, walikuwa hawana amani, lakini Mwenyezi Mungu aliwalinda wao, ikawa misafara yao haivamiwi, wakawa matajiri wakubwa sana. Na kilichowafanya Makureishi wakawa wao ni wenye kusikizwa katika bara la Arabu ni hii nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, falyabudu rabba hadha albayt. Baada ya kuwafanyia yote haya, kuwapatia chakula, kuwafanya matajiri, kuwapatia mali, kuwapatia amani katika biashara zenu, basi muabuduni Mola wa hii nyumba, nyumba ambayo kwamba kila mwaka watu kutoka sehemu za mbalimbali wakija wakaufungua mji wenu, mji ukapanuka ukawa mkubwa kwa sababu ya hii nyumba. Mwabuduni Mola wa hii nyumba.
Maashara almuslimin, wanazuoni wametaja, zimekuja baadhi ya riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafadhilisha Makureishi kwa mambo kadhaa. Miongoni mwao ni kuwa Mwenyezi Mungu faddalahum biannahu nasarahum yawm al-fil wa hum mushrikun, wao walikuwa bado ni washirikina, lakini Mwenyezi Mungu aliwaokoa kutokamana na jeshi la Abraha la ndovu. Wengine wote waliojaribu kusimama kumpiga Abraha walishindwa. Wao kama tutakavyokuja kuona kesho insha Allah, walijiweka kando mji wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha kwa nusra na jeshi kama hili. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafadhalahum biannaha nazalat fihim suratun min alqur'ani lam yadkhul fiha ahadun min alalamina ghayrahum, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha wao, akateremsha sura nzima kutokamana na Qur'ani, hakujaingia watu wengine wowote, hakujataja watu wengine wowote kutokamana na sura kama hiyo ulimwengu mzima isipokuwa wao. Ndio hii sura, Sura Quraysh. Lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha Makureish ni kuwa ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utume kwao. Utume ulikuwa ukisubiriwa, utume wa mwisho. Manaswara, Mayahudi katika vitabu vyao walikuwa wajua kuna mtume wa mwisho atakuja, walikuwa wakimsubiria kwa hamu kuwa mtume akiteremka kwao, basi wao watakuwa washindi kupitia mtume kama yule, wataweza kutawala ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu akawafadhilisha Makureishi kuliko Mayahudi ambao kwamba wao wameteremshiwa mitume wengi, lakini Makureishi wakapewa mtume bora zaidi na mtume wa viumbe wote. Hii ni fadhila ambayo kwamba amewapa. Bali katika fadhila kubwa nyingine ambayo kwamba wamepewa Makureishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal khilafatu fihim, ukhalifa na uongozi pia utashuka kwa Makureishi. Sayyidina khilafa wa kwanza Sayyidina Abi Bakr ni Mkureishi, Sayyidina Umar ni Mkureishi, Sayyidina Uthman ni Mkureishi, Sayyidina Ali ni Mkureishi, Sayyidina Al-Hasan ni Mkureishi, Sayyidina Al-Husayn ni Mkureishi, hata Muawiya ni Mkureishi. Kwa hivyo ukhalifa utashuka kwa nani? Kwa Makureishi. Hata wale ambao kwamba wasema khalifa watano ni Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, babu yake mkubwa nani? Ni Umar ibn al-Khattab, ambapo yeye pia yaingia katika nani? Katika Makureishi. Kwa hivyo hizi ni fadhila ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia mabwana kama hawa ili wao warejeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakaambiwa falyabudu rabba hadha albayt. Shukurani kwa Mwenyezi Mungu amewapatia chakula, Mwenyezi Mungu amewapatia amani, Mwenyezi Mungu amewapatia uchumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia ukhalifa. Rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfanye nini? Muabudu. Na sisi pia ndugu wapenzi Waislamu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetupatia riziki. Mwenyezi Mungu sisi ndio yatuchunga usiku tunapolala, tukalala kwa amani mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutuvisha na neema nyingi.
Ambazo kwamba ametupatia neema ya afya, neema, neema, neema. Hatuna cha kurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kumshukuru, na njia kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza ibada zake. Mpaka hapa, ndugu wapenzi Waislamu, tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika haya ambayo kwamba tumeyazungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa maswali kwanza nakuuliza tu.
Ah, niulize. Mwaka jana mimi nilikuwa ninaweka mlango wa maswali, lakini nikaona hakuna mtu aniuliza kitu, ndio nikaacha.